Mambo yanaenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Leo ametupa siku nyingine ambayo kwetu ilikuwa tumejiandaa kupata furaha kubwa sana, lakini kulingana na matatizo ambayo yamewakuta maswahiba zetu, ndugu zetu, mashabiki wenzetu. Unajua Young Africans ndio kinara wa mashabiki duniani kote. Ninaposema duniani kote, naomba nieleweke vizuri. Young Africans ndio wenye mashabiki bora duniani kote. Tunatoa funzo na tunawaonyesha wenzetu namna ambavyo Young Africans inawapenda mashabiki wote duniani. Dakika ya 12 tulikuwa na respect leo kwa ajili ya mashabiki ambao tulikwenda Rwanda kwa ajili ya kujipongeza, kuonyesha kwamba Yanga ndio timu ya kwanza kwenda ugenini kuujaza uwanja wa ugenini kuliko mwenyeji. Tulienda kutoa funzo. Kwa hiyo leo dakika 12 tulikuwa tunajipongeza. Wakati tunajipongeza, lakini dakika ya kwanza ya mchezo tulikuwa na rest in peace mashabiki wa Namungo. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba
Sema RIP mashabiki wenzetu.
wenzetu wa Namungo, yes, wao wamesafiri kwa kilomita nyingi, lakini wamepata tatizo njiani, na nilisema kabla ya mechi kwamba hawa kwa sababu wamepata matatizo makubwa, tuna uwezo wa kuwapunguzia dozi. Badala ya kuwafunga zile 5-5 tukapunguza kidogo, tukawafunga 1-2 kwa ajili ya kuomboleza msiba. Unajua mtu kama yule amepata matatizo makubwa, ukimuongezea na mzigo wa goli nyingi, wakiondoka kule wanaweza wakachanganyikiwa wakashuka daraja, alafu ukizingatia ile timu inatoka sehemu ambayo waziri mkuu anatawala kidogo, ndo mbunge wao, kwa hiyo inaweza ikaleta shida kidogo. Kwa hiyo tukaamua kupunguza dozi, wasipagawe, warudi kwanza wakafanya mazishi, raundi ya pili tutawapiga kile kipigo ambacho sisi tunataka kuwatandika.
Kabla tujaendelea, tupate tafsiri kwanza ya hicho ambacho umekiandika kwenye post.
Hii nimesema ni dakika ya 12. Tulikuwa tunajipongeza duniani. Mimi nimesema duniani. Kama kuna mtu anabisha na udunduka wake, yeyote anayebisha aniambie ni timu gani imewahi kufanya kilichofanywa na Young Africans kwenda kuujaza uwanja wa ugenini. Tunasafiri kutoka kwenye nchi yetu tunaenda kwenye nchi ya ugenini kucheza mchezo wa ugenini, tukaujaza uwanja kuliko wenye mechi yao wakiwa nyumbani. Yaani kama imewahi kutokea labda Liverpool kacheza na Real Madrid kwenye ardhi ya Spain, alafu mashabiki wa Liverpool wakawa wengi kuliko Real Madrid, waniambie na waseme wanikosoe mimi, lakini kwangu naamini statistics ziko sawa sawa. Duniani kwa mara ya kwanza Yanga wameenda kwenye kiwanja cha ugenini, wamepiga full house, wamekuwa wengi kuliko wenye mechi yao wakiwa nyumbani. Kwa hiyo tunajipongeza kwa dakika yetu ya 12 na tumejipongeza vizuri, wakati huo tukiwa na huzuni kwa dakika ya kwanza kwa mashabiki wa Namungo kupoteza uhai.
Umesema mmewapunguzia dozi Namungo hii leo, sio kwamba uwezo ambao wameuonyesha kwenye mchezo wa leo.
Hakuna uwezo, kwa sababu naweza nikazungumza sasa statistic kwa dakika zote 90. Dakika 90 Young Africans wame create chance zaidi ya 8, wamepiga shot on target 4 ambazo goalkeeper kadaka 3, moja imeingia kambani. Kwenye dakika zote 90 tumemiliki mpira kwa asilimia zaidi ya 70 plus kuendelea. Yani tumemiliki mpira kwa asilimia zaidi ya 70. Namungo alikuwa anacheza defensive game, Yanga tulikuwa tuna possess, lakini mwalimu kaonyesha umahiri wake namna ambavyo timu ilikuwa labda sehemu gani ambayo alikuwa anataka kuongeza ubunifu zaidi kwenda kuwafungua Namungo na kuwaweka kambani. Pale ambapo alifanya sabu ya watu wawili tu kwa pamoja. Amemuingiza Jesus Ducapel Moloko, amemuingiza Mudathir Yahya basi. Moloko ameweka assist, Mudathir ameingia kambani. Ni vile vile mwendelezo wetu wa last season ambapo Profesa Nabi alikuwa anafanya kwa hesabu zake kuangalia namna ya kuwafungua pinzani, anaingia kambani. Michezo ndivyo ilivyo ya Ligi Kuu Tanzania Bara.